Bwana, mambo yamezidi kuwa mengi sana mitandaoni na big news ni kumuhusu mtu mzima Rayvanny pamoja na Paulina Kajala Masanja ambako wanahusishwa kuhusiana na mahusiano yao ambayo yanaendelea katika mitandao ya kijamii ya kumuhusu Rayvanny Vanny Boy pamoja na Paulina mtoto wa Kajala Masanja, ambako inasemekana kwamba wako katika mahusiano yao makubwa ambako rasmi waliweza kuyatambulisha kwa baadhi ya mashabiki zao baada ya siku ya wapendanao tarehe 14, ambako ndipo ambako mtu mzima Rayvanny Vanny Boy aliamua kuposti picha akiwa na Paulina, lakini pia haikutosha akaamua kuweza kuachia video, baadhi ya clip za video katika mtandao wa YouTube na Instagram, waziokuwa wakiwepo wote wakiwa wanashikana na vitu vingine kama hivyo. Lakini mashabiki walikuwa wagumu sana kuweza kuamini swala hili ambalo limeendelea katika mitandao ya kijamii, wakasema kwamba huenda ikawa Paulina amekuwa ni shabiki mkubwa sana wa mtu mzima Rayvanny Vanny Boy, pengine walikutana baadhi ya sehemu na kuweza kuamua kuchukua clip video kama hivyo, maana imekuwa ni swala la kawaida. Lakini kitu ambacho Rayvanny akaamua kuweza kutuaminisha ni baada ya kuweza kuposti picha, kuposti video ya kwanza akiwa anakula romance pamoja na Paulina, na video hiyo bwana imesambaa sana kwa kasi katika mitandao ya kijamii, ambako inasemekana kwamba waliokuwepo wanajitetea kwa kusema Paulina alikuwa amepiga pombe ama amekunywa pombe zilizompelekea zikamwathiri kichwa chake na kutokujitambua kufanya vitu kama vile. Lakini pia kuna video nyingine ambayo ilipostiwa akiwa na Rayvanny Vanny Boy design fulani kama anamkuna kuna kichwa kisha Paulina akamwambia Rayvanny I love you baby, na Rayvanny aliweza kumjibu kwa kusema I love you too. Hiyo pia nayo imeweza kutupa mashaka, nayo tukaona kwamba hapana, kuna chochote isipokuwa yaliyoko hapa ni mahusiano. Bwana, baada ya hiki kuweza kutrending katika mitandao ya kijamii limeweza kuwagusa watu wengi sana na wakubwa maarufu na kuweza kuwasimulia na wengine kuweza kulijibu swala hili na kuweza kulizungumzia kwa kasi zaidi. Kikubwa zaidi ni kumuhusu MWIJAKU, ambako inavyosemekana kwamba mwanzo alikuwaga ni chawa wa Harmonize, lakini kwa sasa amekuja kivingine baada ya hili kuweza kutrending, akaamua nayo kuweza kulijibu na kuweza kuliweka sawa katika ukurasa wake wa Instagram. Bwana MWIJAKU ameandika waraka mrefu sana ambako watu wengi tuliozungumzia tumeweza kuwa na wakati mgumu sana, lakini tukaona sio mbaya kuweza kulizungumzia ili mradi tuweze kukupa faida wewe ambaye unatufuatilia na kuweza kugundua kuangalia kile kitu ambacho tunachokifanya. Bwana, karibu katika InfotainmentChamber, chemba letu kubwa ambako linakupatia manews mbalimbali, habari kuhusiana na wasanii na wasiokuwa wasanii walioko ndani ya Tanzania na walioko nje ya Tanzania. Lakini kikubwa zaidi ni kuweza kubonyeza neno subscribe ulioko chini ya video yako hii lenye maandishi mekundu, kisha utakutana na alama ya kengele, kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu na matukio yetu mbalimbali. Bwana, mitandao ya kijamii imekuwa ni adhabu kubwa sana kwa watu ambao wanaweza kufanya vitu ambavyo havina maana. Ikumbukwe kwamba baada ya swala hili kuweza kutrending kwa kasi zaidi katika mitandao ya kijamii, wako watu maarufu sana wakubwa wameweza kulijibu na wengine wengi wametumia ukurasa wa Instagram kuweza kutoa hisia zao ama kuweza kutoa kile ambacho wanacho ndani ya moyo wao kuhusiana na swala hili la Paulina kuhusishwa na mahusiano na chui wa WCB Rayvanny Vanny Boy, ambako inasemekana kwamba kwa sasa hivi wako katika mahusiano mazito makubwa sana ambako yanaenea katika mitandao ya kijamii. Issue sio hiyo, issue kubwa ni watu kuzungumzia kwa kusema kwamba Paulina umri wake hauruhusu sana kuweza kudate na mtu kama Rayvanny Vanny Boy. Ukiangalia umri wa Rayvanny na Paulina kwa haraka haraka haujapishana sana, ni kwamba Paulina wanasema kwamba ana miaka isiyozidi 18 ama 19 na vitu kama hivyo, lakini Rayvanny ukimwangalia ni mtu wa miaka 25 na vitu kama hivyo, lakini wamepishana kidogo, lakini age yao na namna ambavyo Paulina yupo inaonekana kwamba Rayvanny amefanya makosa sana kuweza kudate na mtu kama Paulina, kwamba Paulina kwa sasa alitakiwa apate nafasi kubwa sana kuweza kustadi na kusoma, maana mara ya kwanza aliweza kusoma form 1 mpaka form 4, matokeo yakatoka ndivyo sivyo, akaamua kuweza kurisiti ama kurudia tena ili aweze kupata nafasi kubwa ya kuweza kusoma, lakini imekuwa ni tofauti na kile ambacho wazazi ama walezi wa Paulina wamedhamiria. Mwisho wa siku akaweza kufanya vitu vya ajabu mpaka kuweza kutoka kimahusiano na mtu mzima Rayvanny Vanny Boy. Ukimwangalia Paulina ni mwanadada Fulani hivi design fulani kwamba naweza nikampa hongera Kajala Masanja, amezaa dada mmoja mrembo sana na ni mzuri, design fulani anavutia. Mtu mzima Rayvanny kuweza kutoka naye kimahusiano si swala la ajabu jamani, ni swala la kawaida sana, lakini the way vile Paulina ambavyo anasoma na design fulani kwamba watu kuweza kudisi kile ambacho anakifanya na kuhusiana na mahusiano imekuwa ndo issue kubwa sana, lakini Rayvanny ameona sio kesi kuweza kuruka naye kwa sababu ni mtoto fulani mzuri, mrembo ukimwangalia. Na kwa sasa hivi bwana Paulina katika ukurasa wake wa Instagram anaposti picha ambazo kidogo zinaweza kututetemesha kidogo. Ni mtoto mrembo kwa kweli, tunaweza tukasema kwamba Mungu ameumba kwa kile ambacho Paulina anacho. Ana sura fulani hivi ya kiuchokozi mpaka imefikia wakati wakubwa kuweza kuheshimu kile ambacho Paulina Mungu amempa mpaka kuamua kuruka naye. Bwana, tukiingia katika ukurasa wake wa Instagram wa MWIJAKU, kitu ambacho amekiposti, na ni kawaida ya MWIJAKU kuweza kuposti vitu kama hivi, na tumeona kwamba sio mbaya, na sisi tukaona kuweza kukizungumzia kile kitu ambacho ameweza kukiposti MWIJAKU. Bwana MWIJAKU bwana ameposti waraka mrefu sana, waraka mrefu sana, na lengo kubwa ni yeye kuweza kutoa hisia zake kuhusiana na swala hili. Instagram bwana MWIJAKU amesema kwamba nyakati na teknolojia zimeharibu mambo mengi sana Tanzania, na wenye akili wasio na elimu walizaa na kulea. Nyakati hizi wanawake wasomi, akaweka mkwaju akasema kwamba wa maarufu wanashindwa kuzalisha vizazi bora vya watoto wenye adabu, hekima na maarifa. Nyakati hizi wanawake jinsi wanavyozidi kuwa na ukaribu na mama ndio anazidi kupoteza vinasaba maridhawa vya mtoto mwema. Hapa naona akatumia Kiswahili fasaha. Akaja akasema uadilifu, unyenyekevu, lugha nzuri na majukumu ya wanawake kwa jamii imekuwa misimiati kwa asilimia kubwa kwa watoto wa kike. Afu akaja akasema tena mzazi anafurahia mtoto kuzungumza lugha ya Kiingereza kwa ufasaha, lakini mtoto hana adabu, ni mjeuri na mwenye kiburi. Social media, wazazi tunaposti picha za watoto wetu kwa ubora wa mavazi na uzuri wa sura, lakini hatujivunii haiba na tabia njema za watoto. She is my happiness. Mwingine utasikia he is my handsome, lakini mtoto anamjua vyema house girl kuliko mama. Wengine mtoto anamjua vyema house girl kuliko mama. Wengine wamejificha kwenye kazi, inachukua muda unachukua muda mwingi wangu mwingi kushindwa kukaa na mwanangu. Wengine tumelelewa na wazazi na nesi anaingia night, lakini tulisoma na kuimba tebo ya kwanza hadi ya 12. Hapa bwana MWIJAKU katurudisha skuli. Akaja akasema kwamba ndio tulipewa ruhusa ya kwenda kucheza, tulifundishwa kufua na kupiga pasi, na bado mzazi alikuwa bize na kazi. Mtoto ni wa mama, mama akikosa busara na hekima ya kulea watoto anaharibu kizazi chake. Ukweli mchungu, Tanzania divorce rate kubwa ni ya wanawake wasomi maarufu na wanaume wasomi. Ndoa za watu ambao sio wasomi maarufu kuna ushirikina na upendo mkubwa. Bwana, mi naomba niishie hapo, lakini posti imekuwa ni kubwa na ni ndefu zaidi zaidi. Bwana, mi naomba niishie hapo, lakini kikubwa nikitafsiri hiki ambacho amekiposti MWIJAKU kidogo. Kwanza ametupeleka shule na kutueleza kanuni za kuweza kulea mtoto, lakini pia ametuonyesha faida na hasara za mtoto kuweza kulelewa na house girl. Wengi tumepitia katika malezi ya kuweza kulelewa na house girl, lakini pia wengine tumeweza kupitia katika malezi ya kuweza kulelewa na mabibi zetu tofauti na mama na baba na mama. Lakini hicho ndicho ambacho ameweza kukizungumzia MWIJAKU. MWIJAKU bwana amesema nyakati na teknolojia zimeharibu mambo mengi sana Tanzania, na wenye akili wasio na elimu walizana kulea. Nyakati hizo bwana, na teknolojia yetu imekuwa kwa kasi, na ndio maana sasa hivi unaona mtoto mdogo lakini anatumia smart kubwa la bei ghali, na ukiuliza sasa unakuta mzazi ndo kamnunulia. Akaja akasema nyakati hizi wanawake wasomi maarufu wanashindwa kuzalisha vizazi bora vya watoto wenye adabu, hekima na maarifa. Ni kwamba unakuta mzazi uko muda mwingi uko katika social media na network, na watu wengi wanakufahamu, hususani kwa wasanii wetu maarufu wanashindwa kupata muda wa kuweza Watoto wao katika maadili mema, muda mwingi wanatumia kukesha studio na vitu vingine kama hivyo. Kwa hiyo mtoto anashindwa kuweza kupata maadili mazuri ama mambo mazuri ambayo anatakiwa aweze kupewa na mama yake mzazi. Akaja akasema kwamba nyakati hizi wanawake nyakati hizi mwanamke jinsi anavyozidi kuwa karibu na mama ndio anazidi kupoteza vinasaba malizawa vya mtoto mwema. Bwana, mtamtafuta MWIJAKU aweze kutuelezea kuhusiana na vinasaba maridhawa vya mtoto mwema. Hapa katupeleka katika Kiswahili cha ndani na katurudisha shule kidogo. Akaja akasema uadilifu, unyenyekevu, lugha nzuri na majukumu ya mwanamke kwa jamii imekuwa misimiati kwa asilimia kubwa kwa watoto wa kike. Hivyo ndivyo ambavyo MWIJAKU ameweza kutuweza kutusimulia. Bwana, nashindwa kuweza kuielezea hii posti ambayo ameweza kuiposti katika ukurasa wake wa Instagram ndefu, na kikubwa zaidi nikiangalia kitu ambacho MWIJAKU amekizungumzia, amezungumza namna ya kuweza kulea. Amepigana kwamba watoto tusipate nafasi ya kuweza kulewa sana na wazazi ambao sio wazazi wetu, maana tumeona kwamba asilimia kubwa ya watoto wanapata nafasi kubwa ya kuweza kulelewa na wafanyakazi kuliko wazazi wao. Unaweza kukuta kwamba mzazi anafanya kazi nesi, labda anaingia night, mtoto kwa hiyo anashindwa kuweza kukaa na mzazi wake, kwa hiyo anatokea mambo kama haya ambayo yametokea kwa Paulina. Bwana, swala la Paulina Kajala limezidi kuwa kubwa na limezidi kuzungumziwa na watu wengi, na hiyo ndio hisia kubwa ambayo ameweza kuieleza mtu mzima MWIJAKU. Na ukiingia katika ukurasa wake wa Instagram utaikuta ni namna gani vile ambavyo ameweza kusumulia hisia zake, lakini lengo lake kubwa ni kuweza kuliweka sawa swala hili kwa nyakati hizi ambalo limeweza kutokea. Ukiangalia ni posti moja ndefu sana, lakini ukiisoma ina maana na ina hisia kubwa sana ya kuweza kulea mtoto akiwa katika maadili mema. Bwana, hii ni InfotainmentChamber ya Msafi Media, na humu unaweza kupata habari mbalimbali zinazo trending katika mitandao ya kijamii na vitu vingine mbalimbali kuhusiana na maisha halisi tunayoishi, lakini pia huwezi kuvipata hivyo kama sio kutembelea katika ukurasa wetu wa YouTube na kuweza kusubscribe hapo chini na kutakutana na alama ya kengele kuibonyeza kuweza kupata notification zetu na habari zetu mbalimbali. Asanteni. Bwana.